Karibu, karibu sana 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 mtazamaji wa LOLEZA TV. Kama kawaida yetu, mimi ni mtaalamu wako Clemence Mwandambo, mtaalamu wa masuala mahusiano, uchumba na ndoa. Na leo nina mada mpya, ni mada fupi sana ambayo ninaamini utaielewa na itaweza kukusaidia katika maisha yako. Nasisitiza usiache kusubscribe LOLEZA TV. Karibu sana. Mada ya leo ninayotaka kuzungumza ni kuhusu hawa wenzetu wanaitwa mashoga, wengine wanaitwa wasagaji. Yaani watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Yaani wanawake wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Wanaume wanaitwa mashoga, si wanawake wanaitwa wasagaji. Na hizi tabia zipo katika jamii, zipo. Yaani ni watu wanaojificha, wapo. Wengine wako maofisini, wanavaa suti, wanafanya shughuli za ofisi vizuri sana. Wanawake kwa wanaume wapo. Na ili tendo hasiria kwa sisi wa Afrika ni la aibu. Na ndio maana watu wa namna hii huwa wanaona aibu. Yaani jinsi alivyo na mambo anayoyafanya anayaonea aibu. Kwa hiyo unakuta wengi wanajificha ficha, hawana amani. Tofauti na nchi za wenzetu Ulaya, unakuta ushoga au msagaji uko wazi, kwa sababu kule ni utamaduni uliokubalika katika jamii. Huku kwetu ni utamaduni ambao hujakubalika katika jamii. Kwa hiyo wanakuwa ni watu wa kujificha ficha, kwa sababu ni watu walio tofauti sana na jamii ya watu wengine kwa ujumla. Kwa hiyo hawezi kusema mimi ni shoga au mimi ni msagaji, sio rahisi. Na watu wa namna hii ambao ninawazungumzia leo pia ni kwamba ile tabia ya kujificha ficha, mwanaume wakati mwingine mpaka anaoa mke lakini wakati huo ni shoga, na mwanamke wakati mwingine anaolewa lakini wakati huo ni msagaji. Kwa hiyo unaweza ukaoa mke ni msagaji, au mwanamke kuolewa na mwanaume ni shoga, mumeo kabisa ambaye mnazaa lakini ni shoga, au mwanamke mkeo kabisa ambaye unazaa naye ni msagaji. Sasa unajua swali ambalo hata mimi ninalo kubwa leo ni kwamba najuaje kwamba mke wa mwanamke anaweza kujuaje kama mume wake ni msagaji, au mwanamume anaweza kujuaje kama mwanaume anaweza kujuaje kama mke wake ni msagaji, na mwanamke anaweza kujuaje kama mume wake ni shoga? Hapo ndio mtihani ulipo mkubwa sana. Sasa lakini katika uzoefu wangu mdogo naweza kuambia jambo moja. Mwanamke kujua kama mume wake ni shoga, wakati mwingine naweza nikakusaidia kwa hii point ukamuelewa. Unakuta mwanaume ana rafiki wake wa kiume wanayependana mpaka wamepitiliza, yani urafiki umepitiliza, wana spend time pamoja, wanapigiana simu, wanamisiana, yani kama vile utafikiri ni mtu na demu wake. Yani unakuta tabia zake, yani nyumbani havutiwi sana ndoa kama anavutiwa na huyu rafiki yake. Kwa unakuta urafiki wao umepitiliza, ni too much, yani ni too much. Na ukizingatia unakuta hakuna biashara wanafanya pamoja, labda utafutaji fedha au yani mambo ambayo yanaweza kuwafanya wanaume karibu huyaoni, lakini unaona ni watu walio karibu mno. Sasa mara nyingi watu wa namna hii unakuta mume wako we mwanamke ni shoga, mume wako ni shoga. Sasa yule mwanaume ambaye ni rafiki yake ndio anayemfanyia vitendo vya kishoga mume wako. Au kama ni mwanamke vivyo hivyo, unakuta mwanaume una mke ambaye ni msagaji. Kwa unakuta ana marafiki zake au rafiki yake ambaye ni msagaji pia. Sasa huyu mkeo utamuona urafiki na mwanamke mwenzake, urafiki uliopitiliza, yani uliopitiliza. Wakati mwingine rafiki yake anaweza akaweza hata kuingia hata chumbani kwako, huyu rafiki wa mke wako. Yani unawakuta asubuhi, unawakuta yani ni watu ambao Urafiki wao umepitiliza, ni kama vile urafiki wa mke na mume, kiasi ambacho unakuta mkeo hazingatii sana ndoa yako kama anavyomzingatia huyo rafiki yake. Kwa hiyo unakuta kwamba mahusiano yako hayako sawasawa na vile ambavyo mwenza wako wa nyumba yalivyo nje ya wewe, na kwa mtu wa jinsia moja urafiki wao unakuta ni mkubwa sana uliopitiliza. Kwa leo kitu ambacho nilikuwa najaribu kukileta kwenu ni kuhusu utamjuaje mume wako kwamba ni shoga, au utamjuaje mke wako kuwa ni msagaji. Sasa hicho ni kigezo kimoja kizito nilichokupa ambacho kinaweza kukusaidia. Yaani unaweza kukuta mmeo yuko tayari kutoka kwenda kwenye party na mwanaume mwenzake na mke wake akakuacha nyumbani. Au mkeo akawa tayari kwenda kwenye party mahali na mwanamke mwenzake na mume wake akakuacha nyumbani. Urafiki uliopitiliza ndio utakachosababisha wewe ujue kwamba inawezekana mke wako ni msagaji, au mwanamke ukajua kwamba inawezekana mume wangu ni shoga. Kwa sababu rafiki mkubwa kwenye ndoa, kama ni mume basi rafiki yake ni mke, kama ni mke basi rafiki yake mkubwa ni nani? Ni mume wake. Hao ndio marafiki wa kweli, na shirikiano lao la kindoa ni la asili ambalo Mungu aliliumba. Basi baada ya hapo, nafikiri mada yangu imeeleweka. Ilikuwa inajibu swali, nitajuaje mume wangu ni shoga au nitajuaje mke wangu ni msagaji? Asante sana kwa kutazama LOLEZA TV. Mimi ni mtaalamu wako Clement.